Itoshe kusema kwamba Harmonize na Sallam SK damu zao haziendani kabisa. Itoshe kusema hivyo kwa sababu Sallam SK amejitokeza na kujibu kile ambacho kilitokea kwenye mazishi ya mke wa Babu Tale, na tukio lilikuwa ni Sallam SK kuikataa salamu ya Harmonize kwenye msiba ule pale, na tukio hilo hapo lilitafsiriwa tofauti tofauti na kila mmoja ambaye aliiona ile video clip. Sasa Sallam SK amefanya exclusive interview na Wasafi TV kupitia kipindi cha Refresh na ametolea ufafanuzi au ameweka wazi juu ya kuwepo kwa tofauti baina yake na Harmonize mpaka kupelekea kutosalimiana kwa miaka mitatu. Sallam SK Mendes, moja kati ya managers kutokea WCB Wasafi, ameweka wazi yote ambayo ulikuwa yafahamu kuhusiana na kisanga au kisa cha yeye na Harmonize kutoweza kusalimiana kwa miaka mitatu. Sallam SK anatukumbusha kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize South Africa. Pia alikuwa ni mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria pamoja na UK pia. So sehemu zote hizo hapo alikuwa akienda na wanafanya kazi vizuri kabisa. Hiyo ni kwa mujibu wa Sallam SK. Kwa hiyo hapo mwanzo hawakuwa na tofauti ya aina yoyote. So watu baada ya kuona tukio la kutokea kwenye mazishi, watu wakahisi kwamba Sallam huenda ana mind Harmonize kuondoka WCB Wasafi. Sallam SK anasema kwamba wamekuwa hawasalimiani na Harmonize miaka mitatu iliyopita. So hakuona umuhimu wa Harmonize kwenda kumpa mkono siku ile pale ya tukio lile pale kwenye mazishi ya mke wa Babu Tale, kwa sababu ulikuwa ni unafiki tu, kwa sababu kumbe sehemu kibao kibao huko amewahi kukutana na amewahi kumruka, kwa sababu pia Sallam anakumbusha kwamba amewahi kukutana benki pia juzi kati hapa na Harmonize akamkaushia kama hajawahi kutokea kitu. Lakini pia ofisini WCB Wasafi wamewahi kukutana mara nyingi na Harmonize akamkaushia. Show ya Oman pia anakumbusha Sallam SK hapa kwenye hii interview, na Harmonize pia aliweza kumruka. Yote haya ni matukio ambayo Sallam anayakumbushia yalitokea huko nyuma. So ni miaka mitatu hawajawahi kusalimiana na Harmonize, ni mingi kidogo. Kwa hiyo kwake Sallam SK hakuona umuhimu wowote kwa siku ile pale kudanganya umma kwamba wako sawa na nini, lakini hawako sawa. Sallam mwenyewe anasema yeye sio mnafiki hata kidogo. Kwa hiyo asingeweza kuonyesha kwamba eti wako sawa alafu kumbe hawako sawa. Sasa ametoa pia source ya chanzo cha hiki ambacho kinaendelea kwa Harmonize na yeye, na anasema kwamba kipindi amesafiri kwenye project zake huko nje, nafikiri alikuwa ameenda Ghana, basi zilisambaa videos nyingi sana za Harmonize akiwa anavuta bangi, na hizi video ziliweza kufika au ziliweza kumfikia pia mpaka kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hiko, anafahamika kama Paul Makonda. Na video hizi hapa baada ya kumfikia Paul Makonda aliweza kutangaza kwamba wamwangalie Harmonize au pia akirudi aweze kwenda kuripoti. So Harmonize baada ya kurudi alienda moja kwa moja kwa Sallam SK, huku hisia zake zikiwa kwamba huenda Babu Tale ndiyo ambaye amemwambia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuhusiana na yeye kuvuta bangi. Lakini mara baada ya kufika kwa Sallam aliweza kuongea na Sallam. Baada ya kuona reaction ya Harmonize iko na namna ile, basi aliweza kuchukua ule mzigo na kusema kwamba sio Babu Tale bali ni mimi ndiye ambaye nimesababisha mkuu wa mkoa akafahamu hiki ambacho kinaendelea. So Harmonize mara baada ya pale alikasirika sana na akaondoka kwa hasira nyumbani kwa Sallam SK, na kuanzia hapo basi ndo tunayaona haya ambayo yanaendelea, kutokusalimiana miaka mitatu na Sallam SK pia kuikaushia salamu ya Harmonize. Kwa ukubwa sana Harmonize amekuwa akitajwa sana na Sallam kuweza kumkaushia, lakini Harmonize yeye mwenyewe pia hajawahi kuongea chochote kuhusiana na hizi ambazo anaziongea hapa Sallam SK. Kikubwa ni kwamba Sallam SK ametoa kwake ya moyoni, na inaonekana hawa washikaji kama ambavyo nimesema hapo mwanzo, damu zao haziendani, imekuwa hasi na hasi. Sasa tafanya jitihada za kumtafuta Harmonize kuweza kufahamu, je, hiki ambacho kilitokea ni kweli Sallam waliweza kuzungumza na yeye kumind, na miaka yote hii mitatu amekuwa hasalimiani na Sallam SK, na kwa nini pia aliamua kufanya vile kwenye msiba, alikuwa anatafuta attention tu au ni nini? Pia umeweza kuyasikiza maneno ya Sallam hapo kama ambavyo nimemnukuu yeye mwenyewe. Unaweza kuacha mtazamo wako kwenye uwanja wa comment, ni upi mara baada ya kauli hii ya Sallam SK kuhusiana na Harmonize Na kukaushia mkono wake, na wao pia kutokusalimiana kwa miaka 3, si mchezo. Asante kwa Tecno pamoja na DSTV nasababisha hizi habari zinaenda duniani kote, zinawafikia wote ambao wanatufuatilia kupitia SamMisago TV, na kama hujasubscribe bado fanya kusubscribe then turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka.